Leo ni tarehe 2, lakini tulifungua shule tangu tarehe 13 kwa shule zote, na maelekezo ya serikali ilikuwa kuanza kuripoti watoto na kuandikishwa. Na kazi imefanyika kwa kiasi kikubwa kwa halmashauri zote mbili, kwa maana halmashauri ya Tarime DC na Tarime TC. Na hiyo kazi inaendelea. Tulitoa wiki 3 kama wilaya tuwe watoto wote wamesharipoti shuleni ili waweze kuendana na mihula ya masomo. Lakini kwa upande wa Tarime TC kazi kubwa imeshafanyika. Kwa watoto wa awali maoteo yalikuwa ni 4307, lakini ambao wameshaandikishwa mpaka sasa ni 3074, ikiwa sawa na asilimia 72. Kwa hiyo kazi imefanyika. Lakini darasa la kwanza maoteo yalikuwa ni 3906, lakini mpaka sasa kufikia tarehe 31 walioandikishwa ni wanafunzi 3986, ikiwa ni sawa na asilimia 102. Lakini pia tumeandikisha watu wa MEMKWA kwa idadi ya 36. Kidato cha kwanza waliofaulu walikuwa ni 2878. Walioripoti mpaka sasa ni 1899, ikiwa sawa na asilimia 67.17. Lakini upande wa Tarime TC, kwa maana Tarime DC, awali wameandikishwa watoto 12368 ambao sasa na asilimia 82. Na darasa la kwanza ni wanafunzi 12431, ikiwa ni sawa na asilimia 95. Lakini kwa upande wa serikali sekondari maoteo yalikuwa ni 6513, lakini mpaka sasa kufikia tarehe 31 walioripoti ni wanafunzi 4499, ikiwa sawa sawa na asilimia 69.1. Ndio maana nasema kazi kubwa imefanyika kwa watumishi wa serikali kwa maana ngazi ya kata, vijiji, lakini viongozi wetu wa serikali za mitaa kwa maana vitongoji, vijiji na mitaa. Hiyo yote imefanyika kwa sababu kuna ushirikiano mzuri na kazi inaendelea. Kwa hiyo katika wiki 3 ambazo tulitoa, tulitarajia sasa hivi wanafunzi wote wameshafika mashuleni. Sasa nitoe wito kwamba hii kazi iendelee kwa watumishi wote wa serikali, tushirikiane na viongozi wa kisiasa, lakini na wananchi kwa ujumla. Wazazi lazima wapeleke watoto shule kama maelekezo tulivyokwisha kutoa. Tumetambua wapo wazazi ambao wanasingizia kwa namna moja au nyingine watoto kukosa uniform, kukosa rimu na vifaa ambao wanatakiwa kuripoti nao shuleni. Maelekezo ni kwamba watoto wote waripoti shuleni pasipo kuangalia hana uniform, hana rimu, hana daftari, hana viatu, hana vifaa vya usafi, hana sweta. Tunahitaji tuwaone shuleni. Kama ni sekondari wavae nguo za shule ya msingi, tuwakute wamevaa hivyo. Kama ni awali, kama ni darasa la kwanza, wavae nguo za nyumbani, tuwakute mashuleni. Ifikapo kesho Jumatatu tutaanza zoezi la kupitia kwenye shule zetu zote, na niagize viongozi wa serikali za mitaa, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji, wakishirikiana na watendaji wao wa vijiji, kata, mitaa, pamoja na maafisa elimu kata, kila mmoja kwenye eneo lake kupita kwenye shule ambazo ziko kwenye eneo lake la kiutawala, kupata majina ya watoto ambao hawajafika shule na kuwatambua wazazi wao. Baada hapo maafisa kata wachukue hatua kwa mujibu wa sheria. Lakini tunatambua kuna uzembe ambao wazazi wanaofanya kutopeleka watoto shule. Kuna watoto ukipita kwenye masoko na stendi wanafanya biashara muda wa masoko. Kuna watoto ambao wanazurura mitaani wanafanya biashara, lakini wengine wanatumikishwa kwenye mashamba, wengine wanatumikishwa kwenye kilimo, ufugaji, lakini hata kwenye machimbo. Kama mnavyojua wilaya yetu tunajihusisha na uchimbaji. Wapo watoto ambao wako kwenye machimbo muda ambao ni wa masomo na wanatakiwa kuwa shule, na wengine wamefaulu kwenda form 1. Niagize hapa sasa, mtoto yote atakayepatikana stendi muda wa masomo, OCD kwa kutumia utaratibu wetu, kamata, tafuta mzazi wake na hatua zichukuliwe. Lakini watoto watakaokutwa stendi muda wa masomo, Wale watoto wakamatwe, wazazi wao wapatikane na wachukuliwe hatua. Kwa kila mzazi asimamie mtoto wake hakikisha ameenda shule kwa wakati na akafanya uhudhuriaji wa vipindi kwa mujibu wa mitaala inavyoendelea. Lakini pongezi halmashauri zote mbili kwa kazi kubwa ambayo wameshafanya. Kama tulivyopeana maelekezo awali, naona hapa kuna wengine wana asilimia 102, asilimia 82, asilimia 95 ya uandikishwaji na mahudhurio ya watoto kwenye maeneo ya shule zote. Kwa hiyo niwatake sasa wazazi na wao kutoa ushirikiano kama ambavyo serikali imefanya kwenye ngazi zote, na wao wahakikishe kwamba watoto wao wanakwenda shule na wafanye ufuatiliaji. Wakati mwingine yawezekana mtoto akaonekana ameondoka nyumbani kwenda shule na hajafika shule, lakini tunatambua hapo watoto ambao form 1 wamepelekwa shule za private, basi tuwatambue ili isionekane kama hawajaenda kuripoti. Inawezekana walichaguliwa kwenda shule za serikali, lakini wazazi wameamua kuwapeleka kwenye shule binafsi. Kwa wale ambao watakuwa wako nyumbani, wengine wameoleshwa, wapo waliooa, wapo walioolewa. Viongozi wote ngazi za chini, ngazi za vitongoji na vijiji, kuanzia kesho wapite kwenye shule moja baada ya nyingine kwenye maeneo ya kiutawala kuhakiki wale watoto ambao hawajaripoti na tujue sababu wako wapi, ili tuweze kuhakikisha watoto wote wanakwenda shule. Dr. Samia Suluhu Hassan amejenga madarasa ya kutosha, amejenga shule mpya za kutosha, facilities zote zipo. Ameendelea kuajiri walimu kwa maana ya kuhakikisha kwamba anaboresha sekta ya elimu. Sasa itakuwa kitu cha ajabu sana kama uboreshaji umefanyika lakini watoto hawapo shule. Hatutakubali. Kwa sisi tumejipanga kuanzia kesho tutaanza kupita kwenye shule zote kuhakikisha kwamba watoto wote wako shuleni. Kwa hiyo mzazi ambaye hujapeleka mtoto au yuko nyumbani kwa sababu yoyote, nataka tumkute shuleni, ili sasa tuwatendee au tuwape haki yao ya msingi watoto wao kupata elimu kama Mheshimiwa Rais alivyotarajia. Na tutarajii kwenye wilaya ya Tarime tutakuwa na mdondoko wa wanafunzi kuripoti mashuleni. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana.